Mganga na wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia. Twaja kwenu na maswahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa. Zote za kwetu changamoto, kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia.
Alo,
Halo?
wazungumza na mganga Kitatange. Nani weye?
Mimi ni yule kijana tulikutana kwa namba yangu ya simu kwa sababu anipeleka kwa mganga.
Nkakupa namba ya mganga?
Ndio, lakini naona sasa wajitambulisha kama mganga Kitatange.
Aha, kunsikia vibaya yahe. Si mganga Kitatange, mjinga Kitatange.
Mjinga Kitatange?
Ehe, mie hilo ndiyo jina langu la utani. Weza nita tu hivyo hivyo jamaa yangu, wala mie sikasiriki.
Ah, sasa mimi nitaka kunipeleka kwa mganga tayari nishakuwa tayari.
Ah, ni jambo zuri sana. Twende lini?
Yaani mimi nataka sasa hivi. Maana yake jana sijalifumba jicho kwa vituko.
Ah, twende saa hizi. Basi sawa, ngojea kwanza nimpigie, maana yule si mtu wa kukaa. Weza kwenda pale ukaambiwa hayupo. Hayupo hasa Tanzania, yuko Omani, Dubai. Maana yahe yule atibu mpaka Waarabu. Ukija ukipata nafasi ya kutibiwa yule jamaa yangu, kumpata bahati hivyo.
Basi sawa.
Haya.
Halo?
Ehe, Kachara. Haya, sasa nsikiliza. Tena nsikiliza kwa makini sana. Mie kuna mtu naja naye hapo hivi sasa atakatiba. Mie nilimwambia kuwa kushawahi kunitibu kama mtu ambali vile hatujuani, na mie namwambia hasa kuwa nilifanikiwa na nikakupa zawadi ng'ombe.
Sawa.
Tena asije akaja akajua kama mie na wewe twajuana, naja tu kama mtu wa kawaida, lakini kushanifahamu.
Nishakufahamu.
Usije ukauharibu jamaa yangu mchongo huo, kijio hicho.
Ah, Kitatange nishakufahamu.
Haya basi, eka mazingira sawa jamaa yangu, naja naye sasa hivi mie.
Haya.
Ehe,
Havi umempata?
ehe, nampata.
Anasemaje?
Ah, yahe ana pirika nyingi sana, ana wagonjwa chungu nzima, lakini namuomba omba namuomba omba na kutengenezea njia, kankubali. Lakini twende sasa hivi,
Sawa, tukutane wapi?
kwani una usafiri?
Safiri nao utapata pikipiki hapo.
Ehe, basi haya sasa mie yahe nakusubiri hapa dukani kwa Kitumbo, hapa dukani kwa Kitumbo hasa anapoweka hivi geleni geleni vya tomato nje.
Sawa. Sasa hivi nitafika hapo.
Haya haya haya, jikaze, lakini jambo lisijaharibika hili. Jamaa kashaingia laini yutele.
Halo. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Ushanitambua?
Hata bado sijakufahamu. Hebu nianza.
Mie mwenye Mpeku.
Aha. Sawa sawa. Haya, na hii ni namba yako?
Namba yangu. Sasa na jambo nataka nikwambile, lakini hapo ulipo mpazuri.
Ah. We sema tu, niko faragha hapa. Usiwe na wasiwasi.
Jana usiku wa kuamkia leo naota ndoto mie. Sasa hii ndoto kidogo initia mashaka mashaka kidogo.
Unaota ndoto? Haya, ndoto gani tena hiyo?
Naota ni bondeni. Na kule bondeni kuna mto hivi. Halafu naona kuna shimo. Mule shimoni muna vipande pande hivi, sijui vya dhahabu vile au vya fedha. Halafu vile vipande vya ng'aro mkali. Mpaka naona vile vipande sivioni tena. Naona bora nisogele kidogo. Kusogea pale nataka vishika na kutuka. Ndio nikaona bora nikupigile simu tuone tutafanya jambo gani. Kwa sababu mimi naona bora twende kwa wale wataalamu. Pangine hii ndio tu waitambua maana ye.
Haya. Hilo ni wazo zuri sana. Sana hasa. Lakini sasa subiri kwanza niwapigie wale. Watakachoniambia basi nitakurudia.
Haya.
Sema nilikwenda matembezi upande wa Ngeteke. Nilikwenda matembezi upande wa Ngeteke. Jike likikukataa nyumba usiezeke. Ezeka ulalapo ikisha ujiweke. Likipigwa ni manyonyoto litakuja lijiweke. Likija lipige teke ligwe chini ulicheke. Nani tena jamaa?
Mbona unaona kimya kirefu hujanipigia tena?
Ah. Yahe kungwa hikupiga maana hapa nilikuwa naitoa simu nikupigie. Kwa bahati nzuri ile naangalia line 1 au 2 ingia simu hiyo. Wale nishawapigia na walichonambia kwamba kwa dalili na ishara basi hiyo ndoto yaonyesha kwamba wewe watakapata pesa nyingi sana.
Nilitambua hizo pesa. Sasa hizo pesa hizo tutazipata vipi?
Maneno ni mengi sana walioniambia. Lakini sasa mpaka tutakapokutana mie na wewe tutazungumza vizuri.
Basi haya, fanya tukutane basi.
Ha, inshallah. Ala kuli hali.
Haya. Haya. Hey.
Ah, gangamani huyu. Cheza na askari usifungwe. Ya, jinga mimi. Njaa zangu.
Hapa mimi nakumbuka nikuja hapa. Ni hivi hivi ilivyo. Kipazio kuwepo.
Si hapa
Ehe. Bwana Mganga. Bwana Mganga.
Karibu.
Si nakwambia we kuwa ni hii hii.
ndio.
Ah, Bwana Mganga vipi? Maana ikuwa yahe nyumba ishanitoka, sijui tena.
No.
Lakini ninaifananiza fananiza, naona ni hii hii.
Karibuni.
Haya haya.
Karibuni mpite.
Inshallah. Twende zetu. Yekuwa ishanitoka kichwani nyumba.
Hebu ndakono. Toka.
Mgonjwa.
Haya, karibuni jamaa.
Bwana Mganga, siji wanikumbuka?
Ha? Sikukumbuki, mkumbusha. Maana hapa Kilingeni paja watu chungu nzima hapa.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta matibabu na nikafanikiwa vizuri, na nikarudi haja hakupa ng'ombe kwa ajili ya tunzo hiyo.
Sasa nishakukumbuka. Nishakukumbuka uzuri. Maana ninakukumbuka kwa nini? Hapa ulipotaja huyu ng'ombe.
Ba eh?
Ehe. Kumbe ndiye weye. Basi yule ng'ombe ulinileta ndugu yangu siku ile, watu wazima wenyewe wafurahi, wakarizika, kwa sababu vile kigombe ulivyokiona kimviringa viringa, halafu na rangi yao waipendayo, wafurahi sana watu wazima. Kumbe weye. Halafu wewe ndiye uliyenipigia simu ukaniambia waja na mtu.
Ehe, ndio mie na mtu wenyewe ndio huyu. Yahene nkuta njiani, alia na barabara. Ana matatizo ya shanshinda. Ndio hasema nije naye hapa ili umsaidie.
Ndugu yangu karibu.
Asante.
Namuona ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa. Kubwa hasa. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu nilizo nazo nitakazitumia hivyo hivyo nikusaidie. Na inshallah kashapo huyu matatizo yashakusha. Ndugu yangu, ukisikia kacharabi ni mambo funika chuma standard bukaji ndiye mie na kilenge changu ni hichi. Yashakuwayo.
Hewe karibu ngeni. Hewe karibu ngeni. Kiti cha shambani gogo. Oh, we karibu ngeni we. Karibu ngeni, ndivyo Mungu ambavyo. Hewe likantosha we. Hewe likantosha ewe ntuhupewa jambole.
Amewaitwa nani vile?
Zamiri, lakini maarufu wangu njaa kali.
Zamiri, eh? Haya. Hizi ni dawa utakwenda tumia. Hii utakwenda jifukiza asubuhi na jioni kila siku.
Sawa.
Unifahamu sana eh? Hii utakwenda chensha hii. Ichenshe mpaka ichenke. Halafu ni usiku usiku tu hiyo
Mpaka maliza.
mpaka imalize, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haifiki kumaliza hii kushapoa au kushapata nafuu kubwa. Wafahamu sana eh? Ha?
Sawa.
Haya, sasa jamaa yangu, mimi nakusubiri hapo nje. Wewe malizana na mganga hapa. Unsikia? Sasa bwana mganga, tutaonana siku nyingine eh?
Haya haya kijana, haya.
Haya.
Shamaliza?
Kwa upande wa matibabu hapa na dawa tushamalizana.
Basi acha mimi niondoke.
Muondoke.
Sawa.
Hawa watakaondoka vipi bila kunipa nkali ya kilinge?
Kala kilinge.
Ehe, pesa?
Hata sijafanikiwa basi. Mimi ninavyojua waganga wengi mpaka kushamaliza kutibiwa unapewa dawa, ukifanikiwa ndio unaleta pesa.
Ah. Sifanzi hivyo mie. Mchana kutwa mimi hapa. Kazi yangu ni hii. Sina makulima mie. Hapa ndio kazi ni pangu. Uvumba wangu unkusha naunguza kucha tupu hapa. Kwa weye. Leo atakaondoka ama usinipe pesa.
Bwana mganga, mimi sasa sina kitu. Lakini nakuahidi nikishafanikiwa tu pesa zako nakuletea. Na si pesa tu, na mbuzi juu.
Nani? Ah. Sitaki hivyo mie. We kijana we. Kitatange.
Na.
Hebu njoo.
Haya.
Huyu nishamfanzia kazi ye, hata kinipa pesa. Zungumza naye.
Sasa jamaa yangu, mbona hata kadharau kazingwa? Au humjui wewe? Au wataka tugeuzwe mapaka hapa? Hemu mpe hizo pesa tupate tunde vetu. Kwani bwana mganga shilingi ngapi?
Huyu kwa kazi ye zisijepungua 100,000.
Basi ya helaki tu. Wakati mie mwenyewe nishakwambia, mie hapa nikuja nkaja nkatafuta matibabu. Na mie nilipa shilingi hizi 200,000 na baa. Wewe laki tu, hemu mpe hizo pesa tupate tuuke.
Mimi sasa hivi sina pesa na nishamwambia mimi nikifanikiwa tu pesa zake namletea na mbuzi juu namletea.
Yahe pesa unazo, hemu mpe.
Sina mimi pesa hizo.
Pesa unazo yahe.
Pesa nazo sasa, kama hana pesa yake kuja fanya nini?
Nyanyuka. Nyanyuka.
Sina pesa hiyo, simu yangu. Sema nisaje kwa lazima.
Pesa unazo yahe, pesa si hizi.
Pesa zangu za biashara hizo, pesa zangu za genge.
Sasa watakutoe pesa gani? Hizo za genge ndio nzuri.
Za biashara hizo pesa zangu.
Bado pesa hizi.
Hizo si zangu.
Hemu jamaa yangu muhimu.
Si zangu, hizo si zangu.
Pesa nazo hapo he.
Hizo pesa nazibagua kusudi kwa sababu si zangu. Hizo hapa pesa zangu za biashara hapa si pesa za watu hizi.
Jamaa yangu pesa ndio hizi. Wataka ulete pesa gani hapa? Hizi za genge ndio nzuri. Maana hizi una maumivu nazo. Hizi ndio nzuri.
Labda akitaka lete za benki hapa.
Ana za benki zi wapi? Pesa ndio hizi.
Pesa zangu za biashara hizo nyingine.
Na senza kazi yetu.
Jamaa yangu sikiliza, ukifanyiwa kazi mtu mlipe ili apate kuridhika, jambo lifanikiwe. Sasa wewe hapo jambo lisipofanikiwa watakaanza kuja kunilaumia, kumbe mwenyeo unaanza hayo mambo. Bwana mganga, nisamehe mie, nisamehe sana mie, kwa sababu ndiye niliyeleta, nisamehe.
Mimi nishakusamehe, lakini asizoee.
Mimi nataka niulize. Nyinyi waganga matapeli?
Matapeli
Pesa zangu zote mzichukua na shamba pesa zangu zingine za biashara.
kitatange chukua mtu huyu. Ondoka naye.
Jamaa yangu sikiliza, usitake haribu hapa tu kwa mganga. Hebu twende zetu wewe. Twende zetu. Ziko kwanza, twende zetu. Kwa mganga, humuogopi. Au kisha kwenda.
Hodi. Hodi.
Oha, karibu karibu.
Mtu mzima.
Vipi kaka?
Salama.
Salamu, alhamdulillah.
Kwema.
Alhamdulillah, tushukuru.
Haya, ninafika.
Haya, karibu.
Asante sana.
Karibu. Karibu kaka, karibu.
Haya.
Haya. Kaka kwako hiyo.
Haya. Yeah, alhamdulillah.
Now, lete habari.
Haya. Mimi ninakuja tena kwenu. Lakini mara hii sitaki uzembe uzembe. Sio ninakuja na issue hapa, halafu mwajabugi kwenye kutaja pesa. Hapo hatujielewana safari hii.
Wajua Dongo, yale mambo yalitokezea kibinadamu. Na afanyaye makosa ndiye huyo huyo binadamu. Jambo lile halijirudi tena.
Sawa. Lakini Kitatange yu wapi? Maana lazima na yeye awepo. Isiwe tena twapanga mambo hapa huko usoni akaja kutuharibia.
Kitatange hapa hayupo, saa hizi kanatoka. Lakini kwenye mazungumzo yetu si lazima yeye awepo. Wala haiwi kikwazo kama yeye hayupo tusizungumze mazungumzo yetu. Yeye atafuata muongozo wangu.
Mganga,